Dhidi ya Migori Youth kwenye raundi ya 31 ya ligi ya daraja la pili nchini. Timu zote mbili zilikosa nafasi za wazi na kwa sasa Migori Youth wamesalia kileleni mwa jedwali alama 65 sawia na Mombasa United ambao wamo katika nafasi ya pili. Hayo yakijiri, Luanda Villa wameandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Darajani Gogo, nao Equity wakaicharaza Nairobi City Stars bao 1-0.
I can say that those are the results that we expected. We expected maximum points, but all in all, we are still at the contention. So 1 point for us, I believe we'll build up in the next game. Mashabiki wa Mombasa United, nataka kuwaahidi ya kuwa Mombasa United itamaliza juu ya jedwali. Nimeangalia vile number 1 wanacheza, ukiangalia vile tumecheza na wao na zile mechi ambazo zinakuja, nataka tu kuwaahidi mashabiki wa Mombasa United ya kuwa Mombasa United itamaliza juu ya jedwali. Hiyo nayo niko sure nayo.
I know tunakuja kucheza na better side and tulikuwa prepare because when you played with a tie position, lazima ukuwe strong na mindset lazima ikuwe ready. I'm happy kwa sababu the official leo imekuwa a bit poa. Imetusaidia at least tumeona good football because Mombasa United also is a good side. Even though they know us more than the way tunawajua, and also walikuwa na new coach yenye pia ametoka KPL and alikuja na lot of effort kuonyesha amepata point kwa game yake ya kwanza leo. I think to me I'm satisfied vile vijana wamecheza. So sema kwa sababu game tumepata chance, Mombasa pia wamepata chance. But the result huwezi determine. Labda result ilikuwa inatoka draw. So siwezi sema eti the 1v1 because ni vitu tumefanya kwa training. Kama kuna kitu tumefanya right kwa training, obviously reflect kwa game. Na kuna hizo chances zina come because the effort and training tumefanya na vijana. So to me nikiona vitu kama hizo, the only thing nitajaribu kutimiza kwao, lazima tuzidi kuwa a bit clinical kidogo ili tukipata even one chance itasaidia kushinda game.
Na haya.